Ameweza kuwa kwa church siku ya leo by the way, pale Kasarani. But kuna goons ambao wametumwa, lakini amedeal na hao magoons wa Gachagua. Yaani kuna magoons ambao walikuwa wameletwa, hatujajua ni wakina nani. So ile security ya nani ya Gachagua ikaweza kudeal na wao. So unaweza semaje?
That's a good job. Gachagua, lakini kitu mimi nataka Gachagua tu. Gachagua is a friend of mine. Na hakuna mtu anapenda kama Gachagua. Gachagua, what supposed to do? Mzae wewe tulia tu. Tulia tu, ni one year peke yake. Sawa? Hii year tukimaliza tu 2027 baba yangu. Mimi nimekubali kusimama na wewe kama Gaucho, Omosh wana hawa, Kimbi Kimbi na Raila Odinga. Mimi nasimama na wewe Rigathi Gachagua. Wachana nao watu kuanze saa hii. Wacha wafanye venye wanataka kufanya, lakini 2027 I'll prove you wrong. You will know where you supposed to be. Wacha na story mingi ati unapelekwa hivi hivi. Hiyo kitu wamefanya hiyo ni nonsense. If it a true Kenya is a leader who is leading each and everybody, why are you harassing Gachagua? Kama mnajua huyu mtu ni mwenda wazimu ama ni chizi, unafuata mwenda ufanyie nayo nini? You know Gachagua is a madman. Si mnamchukua madman venye nyinyi mnamchukua. Mbona mumwekee goons wakuja wamfanyie nini? That man is wise. The truth is that Gachagua is wise than you guys. That's why mnamuwinda. That's why mnamuwinda. Ingekuwa huyo msesi muwise, amungekuwa mnamfuatilia. Mbona mumwekee magoons? Na tutasimama na yeye. Gachagua tunakupenda.
Venye
Dekuwa dete moge kuyo.
umetaja Gachagua, tumeona ile interview president alikuwa hapa Sagana Lounge. Kuna siku alisema Gachagua alikuwa anaitisha 10 billion ili aresign kuwa kwa kiti ya deputy president. Unaamini maneno ya president wewe? Gachagua kweli alikuwa anataka hiyo 10 billion?
Gachagua hakuna pesa yako kuwa nayo. Gachagua alikuwa na do. Gachagua has money. Sasa hizo vitu za president kusema ati sijui hii, sijui ile, sijui nini, hiyo ni nonsense. Bwana Ruto ananga agenda. Wacha tu tukue sincere. Ruto ananga agenda. Kitu ilimdanganya ati labda akiwa richer or if he has money, he has everything. He can do everything. What you can do is just to kill people, nothing else. Kama hauwezi launch kitu ya maana, una launch Ziwa Line, una launch choo. Sasa nini unaweza launch? Surely. Unaweza launch nini ya maana ambayo inaweza saidia future? Uko for 5 years good. Imagine ni miaka ngapi? 5. 5 tumebakisha 1 year peke yake. Ni wewe niambie kitu Ruto ametoa ya maana. Tuko na nyinyi kwa hii Kenya.
Affordable housing.
Affordable house gani? Hiyo kwani ilikuwa hata wakati wa Kibaki affordable house?
Hustler funds.
Ni Hustler Fund, hiyo ni pesa yetu ambaye alikuwa anasanya wakati alikuwa kwa government ya Uhuru.
Sha.
Sha nini? Ile wamenyonya yote mpaka hata wafanyakazi wamepotea. Ili imenyonywa, sinapitanga pale NHIF pale juu. Kuna nini huko? Si hiyo ni vacant, si basi kuwe rental. Juu unataka ya affordable house. Hii inaweza kuwa affordable house. Imewashinda ku manage pesa, mnanyonya tu, mnanyonya tu. Then what do you want to tell me? Nothing, nothing. Government ya Ruto z. Mimi hata wakasema nani unachukia kwa hii dunia, maisha yangu yote. Hata Mungu akaniita saa hii akaniambia enda na mtu mmoja, naweza ondolea hiyo swala Ruto.
Lakini watu wanasema wewe ndio ni Mjaka na Raila tumemuona ako kwa government. Mbona wewe usiingie government na wewe ni Mjaluo?
Mimi nilisema siwezi ingia government ambayo iko confused. Hata baba ni bahati mbaya aliingia. Ukata na regret why Raila enter that government. Lakini iko tu sawa, juu mzae naye mimi najua ni kigeugeu. 2027 haijafika. Mimi nawaambia mbele ya mamangu mzazi. I know Kibera, huko ndio nimelelewa. Mali ya wazee wanakanga wakipiga story na kuanga hapo. Ndugu yangu jana nimekuwa nao na nimesikia story hata nikiwa hapo wanakuanga tu ni lazima nikue. Niwasikizie kama Gen Z. Bro, mbele ya mamangu mzazi Raila Amolo Odinga 2027 ikifika. Ruto baba yangu Ruto.
Ajipange.
Wewe nakuolea vio sasa baba. Jaluo mwenye najua Omera. Hata mimi sasa naweza kudanganya niko nawe na 2027 utaona kivumbi. Bora nikule pesa yako. Hiyo tu.
So unamaanisha baba tu.
Ai baba nikusherekee hii pesa yake hii ya 5 months, 5 years ishe aende. Si wanaenda tu na yeye. Akitoka tu hivi yeye pia anajua huyu anaenda.
Tukimalizia, tumeona kwa hii selection ya IEBC.
Tuende nayo.
Tumeona Ruto ni kama anataka kuweka marafiki wake venye nimesikia kwa comments.
Unajua CIBC ndio itavote. Hiyo ni kitu unafaa ukue nayo kwa makini. CIBC itavote. Ni sisi tunaenda kufanya nini? Ni sisi tunaenda kuvote. Na ujue Jaluo na Kikuyu hakuna siku Jaluo na Kikuyu wa maiko sana. Tunaowananga, tunapendana na 2027 nimekuambia. Tribe inaenda kubaki ngapi? Tribe inaenda kubaki ni ngapi? Na ni ya Kale. Kalenjin kuna wengine pia tuko nao pamoja. So mimi sioni Ruto 2027 akiwa president. Don't force the issue. Focus on issue. Don't force issue Ruto. Focus on issue. 2027 kina kuramba hivi.
Mapema mate mate.
Na si nimeona ma MP wengi wakimwambia utakaa mpaka 2032.
Kwani hao wote wanaenda na yeye? MP mgani anafanya kazi isipokuwa Ndindi Nyoro, Babu Owino, Peter Salasya.
Oscar Sudi.
Oscar Sudi anakuanga MP. Oscar Sudi anakuanga Kenya's project. Nani amekuambia Oscar Sudi alisomea wapi MP? Huo ni member of parliament ya nani? Mtu akisha kupea pesa aseme wewe ni puppet yake. Si anakutumia? Hiyo ni puppet ya Ruto bwana. Oscar Sudi ni nani kwa hii Kenya? Ako na degree. Huyu hata anajua kuandika jina yake. Mimi nachukianga Oscar Sudi vibaya sana. Na kutembea Kobo ni kama mkuzi maangalia South B. Huyo zi. Hakuna kitu kama hiyo.
Malizia.
Tuliweza kuona pale tukimaliza pale Faruk, anaitwa Faruk.
Bet ya.
Pale akiwa na kamera kwa hizi tour.
Hizi event akipiga picture. Embu.
Farouk Kibet.
Ni video imetrendi sana. Tumemuona akichukua kamera yeye mwenyewe akipiga picha kwa event, lakini vile si hizo vitu zina trend, wanasema maybe anapiga watu picha, wala wanasema Ruto must go, ama anajaribu ku manipulate crowd fulani aoneshana watu wako wengi kwa event. Unaweza mwambia aje?
Oh, labda ni hiyo si ni kazi ya TikTok tu. Labda sasa unajua ile wanataka waone Ruto anapendwa. Hakuna mtu anapenda Ruto. Faruk, wewe ni mtu wangu sana na nakujua Faruk, si eti sikujui. Mmefanya na Mtisia, mmefanya na watu wengi. Jamal ni brother yangu. Kwa ground kitu tunasema ni Ruto must go. Na hiyo ndio mdomo tuko na. There's nothing we have. Ruto must go. Nothing else. There's nobody who is going to vote for Ruto 2027. That's the fact. Faruk, that's the fact. Wewe umekaa kwa gava, you know this government, you know parliament, you know state house, you have been there. So there's nothing else about Ruto. Ruto, we are hating Ruto. Not that we hate Kalenjins, but we hate William Samoei Ruto. The fact. Nothing else. Na kama uko na majibu nipe jibu, na kama uko na swali uniulize, nitakujibu.
Swali ya mwisho, sijui kama umeona wameweza kusema wanataka kubomolea watu kwa Nairobi River cleaning, na watu wa Gikomba siku ingine walikuwa wameandamana, inataka kubomolewa 6 meters from where river is.
Ask me bro.
Unaweza ambia aje Ruto?
60 meters ni hiyo ni pesa. Hiyo ni project za Ruto. Nimekwambia wacha Ruto amalize project zake. Ako kwa mboka. Msee huwezi kuwa kwa mboka ukose kutafuta mbinu ya kutafuta pesa. Wacha atafute hii pesa atuletee 2027. Juu hata pia sisi tumekuwa maskini ya kutosha. 5 years. Wacha atafute hii do venye anatafuta kwa njia yote atupe. After ametupatia tumuoneshe bro. Enough is enough. Hii pesa wacha sasa tukule tupatane kwa debe 2027. That's how it is.
Venye umesema Ruto akomboka, nikakumbuka former Attorney General CS Muturi alisema jana kwa Fixing the Nation, Ruto kila ndile anapiga ni ya pesa, lazima akuwe interest yake iko hapo.
Ndio huyo.
Unaamini yeye venye alisema kweli?
100%. Linturi huyo ni best yangu. Linturi talks sense.
Si Linturi, Muturi.
Alisema Muturi, anaitwa Muturi, Muturi namjua.
Yeah.
Huyo msee anaongea sense because he's a true man by the way. Kitu ikisha kuramba tokea. Ukiona kitu ni moto inaweza fanya hata familia yake ilaaniwe. Tokea. Alijitokea akasema mimi pale. Niliuliza tu swali, mbona jinsi mna adapt watoto wenyewe wenye wamezaliwa? Niliuliza kuuliza tu na vutu wa kazi. Na Ruto atakaki kusikia mtu anakuwa against ati anaua. Ukikiwa wewe sema ui na uishi. Na kama hutaki kitu ikurambe toka mapema. Asante sana Muturi kwa kutoka bro. Me I salute you. If I can get you I can buy you Coca-Cola one drink for a fun. That's the real man and that's how it's supposed to be. Ruto ako kwa project zake na ako kwa kazi yake. Hii ni project ya Ruto. Wacha amalize miaka zake 5 aende home. And that's the fact, nothing else. What do we talk about isipokuwa hiyo?
So unamaanisha Ruto hana interest ya Kenya, ya Mkenya yoyote?
That's the only thing. Hakuna mtu angekuwa interest ya Kenya, saa hii ghetto ingekuwa estate. Hizo miaka 5 saa hii ghetto ingekuwa estate. Ruto angekuwa interest na Kenya, ghetto ingekuwa estate. But sasa kama ghetto ni ghetto tu. Miaka 5 amekaa, hata hiyo slums mwambie ni slums gani ametembelea.
Na si ndio ameanza kujenga affordable housing jamani.
Wapi affordable house hiyo ni amejenga
Mukuru kwa Njenga.
Mukuru kwa Njenga.
nyumba zake.
Kasipul alionyesha.
Nyumba zake. Kasipul ni mjinga. Mtu asiyeambia story na Kasipul. Kasipul ni mjinga mbaya sana.
True.
Kama kuna mtu mjinga, wewe umeshasaidiwa na hata Ruto, si Ruto amekusaidia. Mwenye amekusaidia Suluhu Hassan. Maadhe from Tanzania. Kasipul ni mjinga. Na nitarudia tu, Kasipul ni muenda mjinga. Wache mdomi na kanga bakuli anaongea ongea. Who is Kasipul? Mimi hata simtambui. That's the mad man, mad person. Hai? Ruto ni project zake, amalize miaka zake 5 aende. Ashafanya, amekula sha. Affordable house ndio hizo nyumba anajijengea apartment. Ndio hizo ako na matatu kwa barabara. Kuna kitu kingine Ruto baada anataka. Si tushamsaidia kutosha. Miaka 5. Ona Nairobi venye inakaa. Tulikuwa mpaka na hizi nini? Angalia. Hizi ni lighting. Hizi ni Lighting zinafaa zikuwe mpya. Nairobi ikuwe, hii ni Nairobi tuko. Na hii ni town. Angalia venye Nairobi na just angalia.
Asifanye hizo lighting.
You just have a look. Niambie mahali dustbin iko. Just have a look. Niambie mahali unaona dustbin.
Kweli ile barabara pale nice.
Hii ni Nairobi mzima mpaka town. Hii ni main town. Mpaka wapi? Hii ni Nyayo House. Niambie mahali unaona dustbin. Alafu angalia town venye inakaa. Kila mahali uchafu. Alafu nasikia Moshiri anafungua mdomo ati mtumizi wa mazingira Nairobi. Huyu anatumiza mazingira nani huyo? Huyo kusoma ndili. Unajua too much of education is poison. Anakuja na kizungu mingi Nairobi nakaa Nairobi. Ona? So dirty and chafu. Ona hii. Hii ni town, Nairobi town hii. Unaniambia nini? Ati kazi inafanywa miaka 5.
Kwa kweli hii ni sewer line hii imekuwa dumping area hii.
Miaka 5. Ile ni street light. Unaona hiyo chuma imesimama? Hiyo ni street light. Nini iko nayo hapo?
Hii ni street light haina anything. Nikikuja hapa usiku nikaa uko ushago by the way.
Iko na nini? Hii ni hoche huko.
Si eti huyu jamaa anaongea jokes ya mtaa.
Alafu mtu anakuambia ati wamefanya kazi miaka 5, wamefanya nini? Hii ni street light, another one, this one. Tangu ibomolewe huko wakati wa maandamano hakuna kitu imechange. Pesa yake iko hapo. Hii pesa sisi tunatoa tax. Mbona zisijengwe? Then tukiongea ati we are mad, ati Gen Z wanatumiwa. Tunatumiwa na nani? We are right to talk everything in this Kenya and we have right to tell something when it's bad. And that's why I stand with Kenya and I'll stand with Kenya. That's how it is. Vitu ichange kwa ground, then we talk about everything. Na Sakaja, wewe pia kama umeshindwa na kazi 2027 unaenda home. Tuweke Babu Owino hapa afanye kazi.
So unaamini Babu Owino wako sawa?
Because Babu Owino is a man. Ule is a gentleman. Ule ni mtu ako na brain. Babu Owino is a man of people. Hakuna mtu natambua kama Babu. Babu ana diploma, ana degree. Kwani tuweke Sakaja na Babu Owino chini tuone nani chopi. Nani amesoma? Nani ako na brain ambaye anaweza pea mtu advice? Wana aula degree gani ile alinunua Uganda?
Unamaanisha sasa Sakaja hana degree venye alikuwa anaambiwa.
Ile aliuziwa na Museveni. Tunataka kutuambie degree. Sakaja ananga degree. Mwambie tuambie nini anajua kuhusu any arts. Kama hii ni sewer line. Anajua hii ni sewer line.
Hii ndio dumping saa hii actually.
Hii ndio dustbin ambayo Sakaja amejenga Nairobi miaka 5. Hii ndio 2027, my friend. Kuna wenye wanaenda na uchungu. Unaona venye nimekodoa macho hivi 2027. Huh?
So Godha Mgodhe, wewe unataka kusimama 2027?
Mimi nitasimama kama Kenya itakuwa sawa tumelainisha.
Aha.
Saa hii sisi simama kama Kenya haijalainishwa. Saa hii sisi ni cleaner. What we are doing is to clean Nairobi. We need people who can make town Nairobi be called Nairobi. Saa hii ukienda Machakos ama uende Nakuru, utapata hata Machakos na Nakuru is better than Nairobi. Pesa ya Nairobi inaingia kwa mfuko. Mahawker mmefukuza kila mahali, hawawezi pata hata chumvi. Saa hii mahawker wanauza wakiwa wamesimama kama wezi. Na pesa ziko. Si wape mali ya kuuza.
Walisema wanataka ku make Nairobi international capital.
Miaka 5 imeisha. Kwani kuna miaka 5 ingine tunataka kurudi ya ndugu yangu? Mimi nawauliza tu. Kuna miaka 5 ingine Sakaja anataka kurudi kwa gava?
Wamesema ni miaka 2 amekaa government,
Ndio nauli miaka 2 gani na tumebakisha 1 year? Kwani kuna ingine?
including rafiki yake.
2027 si tunaingia mwaka ingine. Tunachagua president mwingine na governor.
Akiongezewa ingine tano. Akiongezewa ingine tano.
Nani anaongezewa tano? Sakaja? Ama nani?
Wote wote.
Nani anamuongeza? Mimi nimekuambia kuna MP wanaenda home, kuna magavana wanaenda home. Irungu Kang'ata anaweza kosa kwenda. Juu nimeona Murang'a ni Murang'a. Ndindi Nyoro pale anaweza baki. Babu Owino, Peter Salasya. Kuna ma MP nikiona hivi naona tu bado watarudi kwa government because they are doing good job. Hata ukitembea kwao bwana, nimeenda Murang'a bwana, Murang'a inakaa estate bwana. Mahali ni safi kutoka town imeng'arishwa. Irungu Kang'ata, governor for Murang'a town. Very clean and smart. Na sijatembea Nyeri, Karatina na Meru na najua nitafika. Nikipata those places and clean. Twende Nyanza, tukuje Central, tukuje wapi na tuangalie. I will give you the report. Na nikwambie nani atabaki na nani anaenda home. I just want to say.
Sasa umesema Sakaja anajua tu Mbwekse.
Ah, huyu ni mbwekze siku zote, anajifanyanga kijana na ni mzee. Tuonesha mkono mbwekze. Hiyo ndio inang'arisha Nairobi. Si mtu ang'arishe Nairobi ndio tuoneshe mbwekze. Mbwekze ya Dimple ni kufanya nini?
Si walisema ako na dimples, anaitangwa dimples man.
Dimple ni nini? Unakuwa na dimple na hakuna kitu unasaidia Nairobi. Ona Nairobi inakaa tu dustbin kila mahali. Nairobi hata si Nairobi. Inafuata saa hii miaka hizi 5 wamekaa kwa gava, ingekuwa tunatembea juu ya hewa Nairobi. Bado tunatembea tu kwa hii vumbi, takataka kila To hell bana.
Malizia.
To hell. To hell.
Wacha tumalize hapo, chapa ile intro yako tumalize.
Godha mgodhe godha tena, nakwambia kijana kutoka Mount Kenya, mtoto kutoka Western, mtoto kutoka Nyanza, niko kila mahali Coast region, Wakamba region, mimi nawapenda. Wakikuyu na Wamasai, Kisii ndani ya nyumba, siku zombo tote ni godha tena ku mapanga panga za shingo 2027. Alo,